Miongoni mwa habari ambayo pia imepata sana headlines ama imesambaa sana kwenye mitandao ni pamoja na ile kauli ambayo ama yale ambayo aliandika Nay wa Mitego, msanii wa hip hop. Alitumia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story na kuweka hisia zake ama mtazamo wake kuhusiana na MC Pilipili pamoja na Masanja na wengine ambao wamekuwa ana makanisa hivi sasa. Yeye aliandika hivi: mimi ndo maana sitakagi haya mambo ya dini, sijui nini, yani dini imekuwa biashara, hulia eti Masanja naye mchungaji, MC Pilipili naye mchungaji, kuna wengine yule kabisa naye umeona. Akaenda akasema huu ndio ule mwisho wa dunia ulioandikwa kwenye vitabu, manabii wa uongo wamekuwa wengi mno, afu akaweka emoji ya kukasirika. Sasa baada ya kuandika hivyo, tumemcheki MC Pilipili ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamemshangaza Nay wa Mitego kwamba anaweza yani eti naye mchungaji. MC Pilipili tunafahamu alikuwa ni mchekeshaji na hivi karibuni alifungua kanisa lake ambapo alitangaza rasmi kuendelea kutoa huduma ya kiroho. Ye MC Pilipili amelipokeaje hili la Nay wa Mitego?
Mimi kwanza si mlaumu kwa lolote, kwa sababu yeye kama kijana, kama mtu ana namna ambavyo anaona kitu, na mara nyingi kitu wewe unavyokiona mimi haiwezi kuwa ndio conclusion ya watu wote wanakiona hivyo. Na mara nyingi wewe unafanya kile unachoamini, kile unachoona, sio unachoambiwa na watu au sio watu wanavyoamini. Lakini mimi naamini kwenye utumishi ambao nimeitiwa, ninaamini kwenye wito ambao nipo, na naamini kwenye kile ninachokifanya. Mimi ninaamini kwa Nay. Yaani yeye kama aamini kwenye mimi nilichoitiwa, mimi naamini kwa Nay, ni shabiki wake mkubwa, ni mtu ambaye nampenda sana Nay na namsikiliza, na hata alikuwa na wimbo mmoja unaitwa Rais wa Kitaa, something, yes, kwa mpya mpya. Namsikiliza, yani nasikiliza mistari yake, naamini kwenye ujasiri ambao anao na kwenye kile tunachofanya, nampenda na namwalika kanisani siku ya Jumapili aweze kufika. Mara nyingi ni vizuri sana kutolea comment kitu ambacho umekiona vizuri, umekichunguza vya kutosha, uko na muda wa kutosha kuliko kupokea maneno ambayo labda unaambiwa au wewe unavyofikiria. Yeah.
Okay.
Lakini mimi naamini kwenye hicho, yani kwenye hicho.
Sawa, labda okay, labda wale ambao wana mashaka kwamba MC Pilipili yani kwa nini MC Pilipili, yani anavyokuona kwenye ile level MC Pilipili naye mchungaji, wanaopata mashaka labda kwenye kumuelezea namna uchungaji ama utumishi ama ule wito unavyopata mpaka unakuwa kanisani na kuweza kuhubiri ama kuchunga wale watu wa Mungu.
Kuna namna, nafikiri kuna namna wenyewe wanakuwa na vigezo ambavyo wameviweka ili kuweza kumpitisha mtu awe mchungaji, ambavyo sasa vitu hivyo ndo mimi ningependa mtu aje labda ahudhurie kanisani miezi mitatu, ahudhurie miezi miwili, alafu baada ya kuhudhuria miezi miwili aseme bwana, hapa hamna kitu. Unanielewa? Ya, nafikiri hicho. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaosema sio watu ambao ni watu ambao wamenishuhudia mimi nikifanya comedy, ni watu ambao wameshuhudia kwenye show zangu za comedy, wameona vitu ambavyo navifanya mostly, na ndio wanasema sasa wenyewe wana vigezo vyao. Kwa hivyo mimi jambo la kwanza nawaalika waje kanisani kuanzia siku ya Jumapili saa 7 mchana na kuendelea, yani kuanzia Nay wa Mitego namwalika na vijana wengine wengi. Na Nay unajua ameongea kwa niaba ya watu wengi, na kuna watu wengi ambao wanaongea ila hawana Insta, kuna watu wengi ambao wanaongea ila hawana bando, umeona eh? Kuna watu ambao pia wanaongea moyoni mwao lakini hawasemi. Sasa kwa sababu amesema that's very nice. Mtu yeyote ambaye ana wasiwasi ama ana tashwishwi ama anaona bwana sioni, kwanza anaweza akaja ndiye aweze kuja kuona kwamba na nini nakuaje. Yaani hicho ndio kikubwa ambacho mimi nakiona. Alafu kwenye namna Mungu anavyoita watu ni tofauti. Najua watu wengi wanaweza wanalaumu kwa mimi, wanalaumu pia kwa Masanja kwa sababu ya kazi ya awali kwamba huyu mtu alikuwa anafanya comedy ghafla amekuwa mchungaji. Lakini mtu yeyote ambaye anaweza akawa labda engineer hapo akiwa mchungaji inakuwa sio kosa. Mtu akiwa hata fundi rangi hapo akawa mchungaji inakuwa haina issue, ila mtu akiwa msanii aingia ndio mara nyingi wanakuwa wanaona hivi. Bado Mungu anavyoangalia tofauti na binadamu waangaliavyo.
Mtume Paulo alikuwa muuaji kabisa, na watu waliokuwa wanawaua ni watu ambao walikuwa wanamfuata Mungu. Lakini Mungu aliona ndani, akaona kuna wito na kitu kikubwa kipo ndani yake, akamuita. Na alimuita mtu ambaye watu wengi walikuwa wanamkataa. Jamii kubwa sana ya sehemu ile alipokuwa Paulo walikuwa wanamkataa, walikuwa wanamuona muuaji, wanamuona bado kwa ukale, lakini Mungu alikuwa ameweka upya ndani yake. Kwa hivyo ule upya hauwezi kuonekana leo, umeona? Hauwezi kuonekana leo. Ndio maana mtu yeyote hata ambaye hajanani, ni time will tell. Yaani kama Masanja sio mtu wa Mungu itafahamika, Pilipili sio mtu wa Mungu itafahamika, sababu Mungu si yupo. Lakini mimi nawakaribisha sana, ni vizuri wafike waje waone ili wajiridhishe, alafu waseme. Lakini mimi nawapenda na mpaka sasa hivi mimi nampenda sana Nay, namkubali sana na ni fan wake, ni pamoja na nani, lakini ni mtu ambaye anafuatia harakati zake, nafuatia vitu anavyofanya na namu appreciate sana.
Mimi nikushukuru sana MC Pilipili.